Habari gani mwanafamilia Baharia TV, jina langu naitwa Ezekiel Mtero kutoka hapa Baharia TV. Kikubwa sasa kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Sasa kupitia kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii wa X wa kwake Godbless Lema ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Kanda Kaskazini, ameandika haya yafuatayo na kuambatanisha moja kati ya video ambayo inamuonesha askofu hapa akiwa anazungumza kuhusiana na kile ambacho amekiandika hapa. Anasema ni hatari sana, nchi inapita katika kipindi kigumu, watu wanatekwa, wanauawa, ufisadi na michakato ya uchaguzi inahujumiwa hadharani, huku demokrasia na utawala bora vikiishiwa pumzi kabisa kutokana na utawala wa Rais Samia Suluhu Hassan ulioko madarakani. Inasikitisha sana baba Askofu Shoo, rudi nyuma haraka, unapotea, maneno mengi mabaya yanasikika huku mtaani juu yako. Nasikitika sana, hata watu waliokuwa wanakuheshimu wataanza kuyaamini. Ulijenga heshima kwa sababu ya kukemea maovu na sio kwa sababu ya kuwa chawa. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho alikuwa amekiandika Godbless Lema. Sasa nikupitishe kwenye comment za wadau mbalimbali hapa akiwa anaelezea kuhusiana kile ambacho amekizungumza Godbless Lema. Mtu wa kwanza sema matapeli wa madhahabu hao. Mwingine anasema kitu pekee kilichobakia ni kustaafu, arudi kijijini kwake kulea wajukuu. Mwingine anasema bado hajakupigia simu long time, naamini huyu ni tapeli kama wengine tu. Kule Zanzibar Kizimkazi alihudhuria yeye na rafiki yake mpendwa Marasusa. Unafikiri walipotea njia wakajikita huko? Kazi yao kubwa ni vita na bagoza kwa maslahi ya Samia, ndo sababu kule Arusha Makumila walimkimbiza. Mwingine anasema kwamba haya sio maneno ya Shoo, ameandika Rais Samia kuhusiana na kile ambacho kinaendelea.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.